Lazima mjue Tanzania, kama alivyosema mzee Wasira, tulishamaliza ukombozi wa nchi yetu, na wote mnajua tarehe 9 Disemba tulikabidhiwa mwaka 61 uhuru wetu, na sasa tuko huru, tena huru kweli kweli. Lakini ndugu zangu, mapambano na ukombozi haukukoma baada ya kupata uhuru wa bendera. Bado kuna mapambano tunaendelea nayo, na mapambano haya hayatumii bunduki, hayatumii silaha yoyote, yanatumia nini? Akili. Na hii vita ni vita ya uchumi, vita ya uchumi. Ndugu zangu, vita ya uchumi huwezi kuishika, huwezi kuiona kwa macho, inaingia kwenye akili, inapita, inasonga mbele. Ni vita ambayo kuiona kwake ni lazima na wewe uwe kwenye mkondo unaopitiwa na vita hiyo. Sisi Tanzania ni sehemu ya mkondo ambao vita hiyo haiwezi kutuepuka. Tuko kwenye nchi ambayo ina fursa na imepakana na fursa nyingi kwa majirani zetu. Kila tunalotaka kufanya, mjue wenzetu hawawezi kutuchekea. Nyinyi ni mashahidi. Wakati tunaanza kuhangaika kutafuta vyanzo vya umeme wa nchi yetu, tuliwahi kufikiria kutengeneza bwawa la uzalishaji wa umeme kwenye mto Malagarasi. Ndugu zetu hao duniani akasema hao jamaa wakipata umeme wa kutosha wataanza kufua chuma, wataweka viwanda vikubwa na mambo yao yataenda mbele kwa kasi. Wakaja na hadithi, wakasema pale kwenye mto Malagarasi kuna samaki wadogo wadogo chini ya dagaa, samaki maalum ambao hawapatikani mahali popote duniani. Tukitengeneza mfumo au bwawa la kuzalishia umeme pale, wale samaki watatoweka. Wakitoweka, tutakuwa tumepoteza samaki maalum ambao hawapatikani mahali popote na kiumbe adimu ambacho hakipatikani mahali popote duniani. Tukaacha kuzalisha umeme, tumewabakiza samaki. Niambieni hapa, nani amewahi kumuona mtu anatuletea fedha kwa ajili ya hao samaki? Nani amewahi kuona manufaa kwa nchi yetu kwa ajili ya hao samaki? Hakuna. Nini hawa jamaa wasipate umeme? Tukasema tunajenga Kihansi ambayo mpaka sasa inatuletea umeme nchini. Wakasema unajua pale Kihansi kuna vyura maalum ambao huwezi kuwapata mahali popote duniani, wako hapo tu. Vyura wenyewe ukubwa wake mpaka uangalie kwa darubini, yaani sio kama hawa vyura tuliowazoea, angalau unaweza ukawaona. Vyura wadogo hawaonekani. Tukawaambia sasa, jamani, sisi tunataka umeme na nyinyi mnaona vyura wa thamani, kila mmoja achague cha kwake. Wewe tusaidie hawa vyura tuwahifadhi na sisi tupate umeme. Tukakubaliana. Nyinyi wote mmesikia mwaka huu hadithi ya vyura wamehifadhiwa kwa pesa kubwa. Tukasema ni afadhali tuhifadhi vyura pembeni, twende tukajenge bwawa tuzalishe umeme. Wakapiga kelele, lakini uamuzi wetu leo ulituongezea umeme kwenye gridi ya taifa. Huko ndio kuamua kizalendo, kuamua kwa ajili ya maslahi ya nchi yako na sio vingine. CCM oye! CCM oye! Hatukuishia hapo, tukaenda mbali zaidi. Tukasema tunataka sasa kuongeza zaidi umeme, twende mto Rufiji tujenge bwawa litalotuzalishia zaidi ya megawati 2000. Tukafanya uamuzi, wakaibuka hao hao jamaa wakasema, unajua hifadhi ya Selous ni hifadhi maalum, ina huko duniani, sijui na maneno mengi, mkijenga bwawa mtaharibu hifadhi hii. Tukasema nyinyi endeleeni na hifadhi, na kwa sababu inaitwa Selous ndio maneno mengi, badilisha jina, iite hifadhi ya Mwalimu Julius Nyerere. Baada ya kubadilisha jina, tukaita anza kujenga bwawa. Leo amesema mzee Wasira liko 90% maji yameshafikia kimo kinachotakiwa kuanza kuzalisha umeme, Na mwaka kesho mwanzoni tunaanza kuingiza umeme kutoka pale kwenye gridi ya taifa. CCM oye! Tusingeamua, jamaa wangekuwa wanatucheka, wanaona sisi mazuzu. Lakini leo wote wamekaa mguu sawa, wanajua hawa jamaa akili iko sawa sawa. Mwendo ni huo huo, haturudi nyuma. Kwenye jambo lenye tija na nchi yetu haturudi nyuma. Niwaambie hadithi, wakati tunaanza kujenga standard gauge lane, ile lane train ya umeme, wakati tumetangaza ile mara ya kwanza, walijitokeza zaidi ya wakandarasi walioomba zaidi ya 45. Lakini tulipoanza mchakato karibu robo tatu wote wakajitoa. Kumbe walikuwa wanatengeneza mambo mambo ili tuchelewe. Serikali ikasema lazima tusonge mbele, tukasonga mbele kwa kufanya maamuzi magumu. Leo tuko 90% na kwenye loti ya kwanza, loti ya pili tuko zaidi ya 80%, loti ya tatu, ya nne, ya tano na nyingine mpaka Kigoma na Mwanza zinaendelea vizuri. Tusingefanya uamuzi tungefika hapo. Sasa ndugu zetu, ndugu zangu wana Arusha, Manyara na Kilimanjaro, naomba mtuamini, iaminini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi Chama cha Mapinduzi tutakuwa wa mwisho kutetea jambo ambalo halijakaa sawa, kwa sababu tunajua ikifika wakati wa kuomba kura sisi ndio tutakuja kwa wananchi. Kwa nini tuje kujitetea kama tunajua jambo haliko sawa? Tunasema haya tukiwa na nguvu, tukiwa kifua mbele, kwamba jambo hili lina tija kwa nchi, jambo hili lina tija kwa maendeleo ya nchi, na jambo hili tuliahidi wenyewe, na kwa hiyo ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na sisi ni sehemu ya Watanzania na ni Watanzania. Tuna haki ya kusimamia mambo mazuri yatokee, na hili haturudi nyuma. Nisisitize, watu wataalamu na wajuzi wa sheria ambao wana maoni na ushauri wa namna ya kurekebisha baadhi ya vipengele vikaleta tija zaidi ya vilivyo sasa, waje mezani, wajadili, washauri, ili tuboreshe zaidi, tutoke tukiwa na kitu ambacho kinaenda kuongeza tija kwa nchi yetu. Lakini sio vinginevyo, sio kutunga uongo, sio kuchonganisha wananchi na serikali yao, sio kuchonganisha wananchi na viongozi wao. Hatuko tayari, hatutavumilia na hatuko tayari kukaa kimya kuacha hayo yakitokea. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nimesema hili la bandari na kwa ujumla wake linalenga kuongeza tija. Naibu waziri mwenye idara hiyo na sekta hiyo ya uchukuzi amesema kiwango kinachokusanywa kwa 99% kinatumika pale pale kwenye uendeshaji. Maana yake sisi kama nchi hatunufaiki kuongeza kwenye mfuko mkuu wa serikali ili kutatua changamoto za wananchi kupitia nini? Kupitia uzalishaji au mapato yanayotokana na bandari. Mimi niwaombe nyinyi wana Arusha, wana Manyara na Kilimanjaro ni wafugaji wazuri. Mimi najua sasa hivi moja ya kitu mnachohangaika nacho ni kubadilisha mbegu kutoka kwenye ile mbegu za kienyeji za ng'ombe wenu kuja kwenye mbegu za kisasa ili kuongeza maziwa, kuongeza nyama, kuwa na uhakika wa bei wa ng'ombe ambao wamenona na wana kilo nyingi. Vivyo hivyo kwenye kondoo, sasa hivi mna kondoo wale weupe wenye kaalama keusi. Maana yake ni kondoo wakubwa, kondoo wanaohimili ukame, kondoo wanaozaliana kwa wingi. Mna mbuzi wa kisasa mnaita Isiolo, wanazaa mapacha mapacha. Utachukua mbuzi mmoja anayezaa kitoto kimoja kimoja, si utachukua anayozaa wengi ili uongeze mbuzi wako kwa haraka? Hayo ndiyo maendeleo, hayo ndiyo mambo ya msingi ya kujihakikishia uchumi imara. Sasa na hili serikali inachofanya ni kama hilo, imeona uendeshaji wake hauipi tija iliyotegemea. Kuna mtu duniani akija atafanya mambo makubwa zaidi, amekaribishwa aje achangie kufanya mambo makubwa zaidi, kuongeza pato la nchi, kuongeza uwekezaji, kuweka mazingira ya msukumo ya kuboresha huduma.
Amekuja watu wanasema huyo hatumtaki, akija huyo unajua maneno mia, lengo tukwame. Niwaombe muungeni mkono Rais Samia Suluhu Hassan, ungeni mkono serikali anayoiongoza, kwa sababu kwenye hili na mengine yote dhamira ni kukwamua Watanzania kutoka tulipo kwenda mbele. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Rais Samia oye! Ndugu zangu, nimeeleza mengi kwa kirefu. Nirejee kuwashukuru sana kwa utulivu mkubwa mliouonyesha. Niwashukuru sana viongozi wa mikoa hii kwa kutuandalia mkutano huu mzuri na mkubwa kweli kweli, mkutano ambao umetupatia fursa ya kuzungumza na wananchi wenzetu wa ukanda huu. Ndugu zangu, nirejee kuwaomba endeleeni kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, kwani dhamira yake ni kutatua changamoto zetu moja baada ya nyingine. Sasa nataka nione wangapi wanasema tuendelee na uwekezaji wa bandari kwa sababu unatija kwa nchi yetu, wanyoshe mkono. CCM oye! Wangapi wanasema acheni, futeni jambo hilo? Hakuna, hata wachache hakuna. Sasa angalau wangekuwepo wachache tungewasikiliza, kwa sababu hawapo. Niwashukuru sana.